Wengi wanaokuja wameinama kichwa chini, wakishajua wanainua kichwa juu baadaye. Kwa wanaopitia Diamond inapitia na mimi, ndio maana naongea kwa uchungu. Watu wakisaidiwa hawanaga shukrani. Kuna kitu kimoja, msemo mmoja ambao ni wa kijinga, mimi naukataaga. Ile tenda wema nenda zako. Ule ni msemo ambao naukataa. Bro, hivi unamsaidia mtu anaenda anafanikiwa, alafu anakuja kukujibu vitu ambavyo havipo, tena majibu ya karaa. Hivi unahisi nitaikumbuka tenda wema nenda zako? Mimi nitaumia bro. Hakuna anayetenda wema anategemea asilipwe, ni uongo hiyo, tunafarijiana tu. Yes, tunaposema Max Media tunamaanisha habari ya mjini. E bwana, tazama Max Media kwa habari za mjini, alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Max Media ni habari ya mjini. Hela.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na exclusive interview na Odemba Film. Au sio bwana? Imekuwa ni bahati sana, unahisi alichokifanya Harmonize kwa Diamond Platnumz kumjibu kwamba nimechoka kuniambia umenitoa, kila siku umenitoa. Maneno ya Harmonize yamekuwa kwamba yameleta ukakasi mkubwa sana kwa jamii, akimwambia Diamond Platnumz kwamba amechoka kumwambia kila siku umenitoa, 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 nimechoka sasa. Inamaanisha kwamba kile kitendo ambacho alisema Diamond Platnumz kwamba nimewatoa wasanii wengi sana, lakini mwisho wa siku wasanii hawa ambao nimewatoa wanashindwa kuni respect kwa namna moja au nyingine pale ambapo nahitaji nifanye nao kazi. Unahisi inaleta picha gani kwa watazamaji?
Inaleta picha mbaya, lakini pia ni kweli hawajui watu ambao tunakuwa tunawasaidia kuwatoa wanapokuwa wanajaribu kutuweza, yani nisemeje, yani kuweza yani kutuharibu mioyo yetu, na ni kiasi gani pia ndani ya mioyo yetu huwa tunajisikia. Kwa sababu bro, kumpambania mtu mpaka atoke ni kazi sana brother. Wale watu wanaona rahisi anachokifanya Diamond. Mimi sio shabiki wa Diamond wala Harmonize. Umeelewa? Mimi shabiki wa hip hop. Lakini anachokifanya Diamond ni kitu kikubwa mno. Mtu anakupa utajiri bro. Kuwa msanii Afrika nzima kukupushi uende bro sio kitu rahisi. Alafu mtu anachukulia very simple, anaona milioni 600 nyingi. Unahisi Harmonize mpaka saizi anazungumzia milioni 600. Ameingiza milioni 600 ngapi toka amemlipa milioni 600 yule jamaa? Familia yake inaishi kwa shingapi kuliko ile milioni 600 aliyomlipa jamaa? Hatakiwi kuongea sana dogo, hata kama saizi ni mkubwa nini. Bro, Mungu yupo ujue. Umeelewa? Diamond haijalishi amefanya nini kwa ule dogo. Dogo anatakiwa mheshimu Diamond.
Hata kama amemlipisha.
Ni kitu gani? Ni makubaliano yale. Alitaka mwache vipi wakati kwenye makubaliano? Alafu akumbuke pia Diamond ana management. Mipango ile hafanyi peke yake. Kwa hiyo Diamond yeye anaongelea katika nafasi yake. Diamond kwa Harmonize, naweza nikasema Diamond ni kama alijiokotea Harmonize, akaforce awe pale. Kwa hiyo kama aliforce kuwa pale Harmonize na akaingia pale, inabidi amshukuru. Unajua Diamond anaumia na mengi. Diamond ukisema aongee ataongea mengi. Kinachomtokea Diamond naongea sana kwa sababu hata mimi kinanitokea kwenye Bongo Movie. Unamsaidia mtu brother, anakuja hajui hata kuigiza, hata kuongea maneno. Napokuambia hivyo mimi nina janga hapa nilipo. Hapa nilipo mimi nina machozi. Unajua nina kikundi cha Odemba Film. Lakini kuna baadhi ya watu ambao mimi nimewatengeneza, washajua mpaka saizi wanajua hadi kuandaa filamu. Umeona, wanajua kuigiza, wanajua kuandika story, wanajua namna gani unaweza ukaproduce ukawa producer. Umeelewa kitu? Washajihamisha tayari, hata maneno yanayojibiwa mimi saizi najibiwa maneno ambayo hayapo, na wanajaribu pia kukutengenezea mtu ubaya ambao hata hujawahi kuufanya. Wanasahau kwamba ulianza nao wanakuja kiongozi, sisi tunaomba tusaidie. Kwa hiyo bro, wengi wanaokuja wameinama kichwa chini, wakishajua wanainua kichwa juu baadaye. Kwa wanaopitia Diamond inapitia na mimi, ndio maana naongea kwa uchungu. Watu wakisaidiwa hawanaga shukrani. Kuna kitu kimoja, msemo mmoja ambao ni wa kijinga, mimi naukataaga.
Ile tenda wema nenda zako. Ule ni msemo ambao unaukataa. Bro, hivi unamsaidia mtu anaenda anafanikiwa, alafu anakuja kukujibu vitu ambavyo havipo, tena majibu ya karaa. Hivi unahisi nitaikumbuka tenda wema nenda zako? Mimi nitaumia bro. Hakuna anayetenda wema anategemea asilipwe, ni uongo. Hiyo tunafarijiana tu.
Okay, sawa Odemba. Diamond Platnumz ameandaa matamasha hili hapa nadhani kama sio la pili basi la tatu. Tamasha la kwanza ambalo lile la Wasafi Festival ambalo lilifunguliwa Mtwara, na akasema mtu wa kwanza kabisa atakayeweza kupandishwa pale ni kwa sababu tupo nyumbani kwa Harmonize, naye atakuwepo kwenye lile tamasha. Mwisho wa siku akashinda kuonekana, au sio bwana? Watu wakasema unamsema Harmonize ataweza kupanda, je, asipopanda itakuwaje? Akasema ni mwanangu, anajua kabisa tumetoka wapi, nitaongea naye management yake, tutafanya kazi na yeye analifahamu hilo. Mwisho wa siku Harmonize akasema siwezi kuperform kwenye tamasha lako kwa sababu ulishanilipa, nilishakulipa hela yako, kwa hiyo mimi na wewe siwezi kuperform kwenye tamasha lako. Ikawa imeisha. Diamond Platnumz akawa ametulia. Mwisho wa siku hili hapa tamasha hili nalo ameongea sana, ambalo alikuwa anasema kwa vile tumeshapeana mkono, nadhani ule mkono uliuona ambao Harmonize alimpa mkono Diamond Platnumz pale Ikulu wakati wa futari. Hadi watu wakasema kwa nini Harmonize ameenda kumpa mkono Diamond Platnumz licha kwamba kipindi cha mwanzo kabisa aliambiwa leta mkono tushindane, kama utakuwa nakumbuka yale maneno ambayo Harmonize alikuwa anakiongea wakati akitoka Marekani, akilia kwa machozi kwamba niliambiwa leta mkono tushindane na Diamond Platnumz, simuwezi kwa chochote, kwa uchawi wala kwa nini. Imekuwaje kwaje hadi akaenda kukubali kumpa mkono Diamond Platnumz pale maeneo ya Ikulu, au si bwana? Sasa kilicho achana na hapo, tumekuja kwenye hili hapa tamasha la Vibe, au sio? Best Vibe ambalo lilifanyika hivi juzi kati. Hilo ndo ambalo limeibua minong'ono mingi sana kwamba Diamond Platnumz kila siku anasema nimemtoa kijana wangu, lakini mwisho wa siku anashindwa kunithamini. Lakini Harmonize anasema kila siku unanisema unanisema unanisema, nimechoka. Je, nani mwenye makosa au nani atakiwa awe mstaarabu kwa mwenzake? Je, haya mambo ni ya kibiashara kwamba Harmonize hakutaka kwenda kuperform na Diamond, na Harmonize hakutaka kwenda kuperform na Diamond Platnumz kwa sababu ya kimaslahi?
Inaweza kawa kibiashara, lakini mimi nahitaji kuzungumzia kiubinadamu. Mimi bado nitalia na Harmonize kwamba na makosa. Bro, kuna msemo huwa anasema tunaishi alafu tunaishia. Bigiji za kukanga mafuriko ya nyasi. Namaanisha ni vitu visivyoeleweka. Kwa mfano, mpaka hapo kila mwenye akili timamu anajua mwenye makosa nani. Nani analalamika kwamba anamhitaji mwenzie waweze kuyamaliza kuwa sawa. Kati ya Harmonize na Diamond, tunachokuja kugundua ni Diamond ambaye ni baba yake. Akikalia gari pale, nafsi nasema ili gari bila Diamond isingefika. Akilala kwenye kitanda kizuri anasema hiki kitu bila Diamond nisingefika. Akipata pesa anasema hizi pesa bila Diamond nisingepata. Kila anachokifanya Diamond anamhukumu ndani. Milioni 600 kitu gani huyu?
Ana magari mangapi ambayo yanaweza kafikia kwenye ile milioni 600 ambayo sasa hivi kashapata Harmonize?
Mengi tu. Yule mjinga ana starehe, yule ana hela. Saizi ana hela. Milioni 600 unaongelea. Kwanza anajidhalilisha Harmonize anapoizungumzia ile milioni 600 600. Umeelewa? Ni dogo fulani ambaye tembo tunamuona tembo, basi aonyeshe utembo wake. Siku angejitoa ufahamu moja ndi, anaenda kwenye show ya brother yake kumuonyesha bro mimi ni love. Sasa uko wapi upendo aliokuwa anatuambia pale airport siku ile hadi analia? Si mnafiki sasa huyu. Uko wapi upendo aliokuwa anazungumza Harmonize kwamba mimi bro nimejikomba kwake sana, sijui nimefanya hivi, yani brother yule pale nimefanya hiki, iko wapi? Bro, iko hivi. Mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa unapomzungumzia Harmonize na Diamond, bado tunakuja kumlaumu nani? Harmonize, kwa sababu Harmonize kwa Diamond ni mtoto na mtoto kwa baba hakui. Lakini pia kuna kitu kinaitwa hekima bro. Kuna kufuta vile vyote ambavyo ulifanyiwa wakati uko kwenye kwa baba. Huwezi kumlaumu baba kwa kuli ni chapa wewe sio baba yangu. Kwa kuli nifanyie hivyo wewe sio baba yangu. Hapana, hatuishi hivyo. Kwa hiyo hapa ukiangalia kati mzunguko huu, Makosa anakuja kwa Harmonize. Kwa ina maana ile airport alikuwa anazungumza mimi pale airport, mimi nimembembeleza sana bro, nimekosea wapi tu yaeke sawa nini na nini. Tunagundua leo kwamba ni muongo. Ingekuwa kama ni mkweli, zile za siku ile tungeziona kama da bro karudi kajua wapi alichemka. Brace sana. Umeona? Kwa sababu Harmonize ukimkompea na Diamond unamuonea Diamond, na Harmonize unamuonea. Kwa sababu Diamond ni mkubwa kwa Harmonize, japo ushabiki watu hawezi kukubali, lakini unapomzungumzia Diamond ni mkubwa. Umeona? Alianza yeye kujulikana, hata ndio maana kuna kauli inasemaga Diamond amemzidi Harmonize mpaka zambi. Mpaka zambi kamzidi, kwa sababu Diamond ashaanza kufanya zambi kubwa kabla Harmonize hata hajajulikana. Kwa hiyo amemzidi mpaka zambi. Lakini mwisho wa siku tunarudi pale pale. Dogo anatakiwa kukubali yule ni mkubwa wake. Umeelewa? Lakini makosa nayo yeye Harmonize, kwa sababu Diamond, ndogo wangu njoo. Ndugu wangu njoo, haya mkono alisema, nilisema nipe mkono tushindane. Mbona yeye kamfuata kampa mkono? Kwa hiyo naye alikuwa na jambo baya na Diamond. Kaenda kampa mkono, wamebless pale. Ndipo tunatafuta ubinadamu. Na unaambiwa hivi, hata mkakosana vipi, misiba, sherehe ndio zinapatanisha watu. Sijui unaelewa kitu, inafanya watu mnapatana. Kwa pale walivyoenda kupiga futari yao ni na nini, walivyopeana mkono tunaona yes kuna kitu hapa. Kwa sababu mimi naonaga hata game huwezi kumcompare Diamond na Harmonize. Diamond level zake zikina Alikiba. Umeelewa? Diamond level zake kwanza sio za Tanzania, Tanzania za watu huko wakubwa. Umeona? Wao waungane kujua ni namna gani muziki watafanya vizuri. Na hizi ndo anachokitafuta Diamond. Kutaka waungane na madogo.